Unaambiwa kilichobaki sasa hivi ni ubwabwa tu, kwa sababu braza kaka Harmonize Konde Boy kutokea Konde Music Worldwide, mapambano yake yamezaa matunda na si story tena. Yako mengi leo utayasikia juu ya hili hapa ambalo limetokea pia kwenye maisha ya Harmonize. Mimi najua pia hii ni story ambayo kwako si ngeni na umesikia vitu vingi tu tangu juzi eh. Nafikiri ulikuwa umeona dalili na ulikuwa unasikia story nyingi tu kwamba sasa hivi kila kitu kimeshamalizika. Huyu hapa anaitwa Stan Bakora, moja kati ya mabro ambao walipambana sana kuhakikisha penzi la Harmonize pamoja na Kajala linarudi, lakini pia akaonekana kama hatofanikiwa. Watu wengi waliona kama wanapoteza muda eh. Lakini nikukumbushe pia, kwa sababu hii hapa ni moja kati ya story nzuri kutokea kwa Harmonize ambayo imewafundisha watu wengi sana, especially kwa sisi mabraza kujifunza pia kwamba hutaki kukata tamaa kwenye kitu chochote ambacho unakipambania na unakipenda pia. Kilichobaki sasa hivi watu wengi wanaulizana tu, sijui Kajala anaficha nini mpaka sasa hivi, kwa sababu kila kitu kinaonekana kuwa wazi. Lakini pia Harmonize sasa hivi yuko na furaha ile ya kutosha. That's why pia mimi leo na enjoy na niko na vibe pia la kutosha kwa sababu ya story ambazo zimeshatufikia. Si tunajua kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kiko freshi, lakini ningetamani pia ujue baadhi ya wasanii vile ambavyo wako na furaha kuwa na penzi limerudi. Kuna watu sasa hivi tayari wameanza mpaka kupangiwa siti za mbele hiyo siku ya harusi. Mojawapo ni Stan Bakora bwana. Leo tena Stan amezungumza juu ya hili hapa jambo, na unakumbuka pia Harmonize bwana amesapotiwa sana na Stan Bakora. Ilifika time mpaka braza yangu Stan akashona t-shirt, nafikiri alinunua t-shirt na akaziprint mgongoni ambazo zilikuwa zimeandikwa samehe 7 mara 70, lakini pale chini pia akawa ameandika huu mstari kwenye Bible unapatikana sehemu gani? Nafikiri ilikuwa ni wa Korinto kama sikosei. Mimi siko vizuri sana kwenye Bible but nafikiri ilikuwa imekaa hivyo hapo au vipi? Lakini fahamu tu kwamba Stan bwana alikuwa moja kati ya mabro ambao walipambania sana ili penzi lapa. Lakini leo nimeona hii hapa kitu kutokea kwa Harmonize, hajataka kuficha chochote. Haya ni majibizano kati ya Harmonize na bra zangu Stan Bakora kwenye hili jambo hili, kuonesha basi kila mtu yuko na vibe na yuko na furaha kiasi gani. Nafikiri ni vizuri kama nikikufahamisha kitu ambacho wamekifanya hawa ndugu zangu, lakini kinachonipa furaha pia ni vile ambavyo Harmonize mwenyewe ameweza kujibu hili jambo hili hapa. Na kama hauna wivu kwenye mapenzi ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia ulikuwa umemiss zile vibe, zile out za Kajala na Harmonize, tegemea kuona mengi before mwaka huu hapa haujamalizika. Labda tu kama Kajala atataka mapenzi kidogo hasa hivi yasiyo ya mitandaoni, hapa atakuwa ametupa wakati mgumu. Stan Bakora bwana leo nafikiri ameposti hii hapa picha ya Kajala akiwa na Harmonize, lakini pia ameandika hapa chini kwamba siku zote mwenye kumtegemea na kumwomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Nafikiri unanielewa kwenye hili hapa. So utaelewa kwa nini Stan ameandika hivi, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinaonekana kuwa wazi. Stan pia alizungumza kwamba Harmonize ni rafiki yake wa karibu, lakini pia Kajala ni rafiki yake vile vile. Kwa hiyo yeye aliangalia side ipi ambayo aegemee sasa hivi kipindi ambacho watu hawa wawili ambao wote ni marafiki zake lakini hawako poa, ili aweze kupambania. Yeye akachagua kuwa side ya Harmonize mwanaume mwenzake, ili basi kupambania na kuweza kurudisha ili penzi kwa namna moja ama nyingine. Najua pia inaleta nguvu. Nimewahi kuzungumza pia kwamba ukiwa na marafiki ambao wanapenda mahusiano yako, kama kuna namna ambavyo watajitahidi kukusapoti wakati wao wamegombana na mwenza wako, kuna namna ambavyo huwa inaleta nguvu. Yeye anaweza akaona pia kwamba da, kweli huyu bwana yuko serious. Unajua mashemeji wakiwa wanamsifia sifia wifi huwa ina nguvu yake, yani shemeji kumsifia shemeji hivi imesound vibaya, shemeji kumsifia wifi eh, sawa. Basi Stani ni moja kati ya hawa wana ambao yeye alichagua side, akaona mimi ngoja nikae upande wa Harmonize nipambane naye huyu mwanangu huyu, kwa sababu vile ambavyo anapoteza vibe, hata mziki mzuri sisi tunaweza tukaukosa, unajua zile. Kwa hiyo Stani bwana, by the way nitoe pongezi pia kwa niaba ya Hot Chamber kwa kufanikiwa pia kwa Harmonize kupambana na kurudisha penzi lake ambalo amelipambania muda mrefu mpaka sasa hivi tunaona matunda ameanza kuyafahidi. Tutegemee mengi kiukweli, mengi kiukweli. Mimi nakumbuka Juma Lokole alikaza sana, yani alisema anaamini kabisa Kajala hauwezi kupoteza muda wake kuanza kurudiana na Harmonize. Tena alipromise vitu vingi tu, endapo itatokea Kajala amerudi kwa Harmonize da, lakini sio kesi, mapenzi yako na nguvu zake jamani. So wakati unaongea unaambiwa kumbuka pia kubakiza akiba ya maneno.
Kuna kitu pia ambacho amejibu Harmonize hapa down baada ya Stan Bakora yeye kuzungumza alichokizungumza. Utagundua kwamba Harmonize sasa hivi bwana anaupigia mwingi na maisha yanaenda fresh na safi tu kwa upande wake. Hapa chini amejibu kwa kumtaja pia Stan kwamba ni moja kati ya wale wasanii ambao watakuwepo front line kwenye harusi yake pale kwenye siti za mbele. Ameandika hapo Harmonize TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao pia yuko verified kwenye akaunti yake. Ameandika watakaokaa meza kuu mbele pale. Stan hivyo au vipi? Na Stan pia hapa chini aliandika kwamba hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Unaelewa zile. So Stan anasema hakika Mwenyezi Mungu amejibu, na Harmonize amemjibu pia kwamba Stan ni moja kati ya wale ambao watakaa siti za mbele kabisa. Lakini pia Stan akaja kujibu hapa chini akasema kwa kumtagi Harmonize TZ akaandika limeisha hilo tembo, ifike tu mzee wangu, au vipi? So Stan Bakora ni moja kati ya wasanii ambao wako na furaha sana kwa kuona hili hapa jambo limerudi kwenye mstari wake, and that's why pia kupitia Hot Chamber hapa tumekufahamisha mara kibao kwamba bana ili penzi linarudi, and kwenye process zote za penzi hili kurudi, harakati zote za Harmonize kupambania, si tulikuwa Bennett na yeye mshikaji wetu pia tukimsaidia kuwasilisha hisia zake. Wewe unakumbuka ile range wakati iko boda, si tulikuwa naye pia tukijitahidi kuwasilisha mawazo kwenu nyinyi muweze pia kutoa mawazo yenu juu ya hili jambo ambalo anapambana nalo Harmonize. Lakini pia hata range zilipokuwa pale nyumbani tulikufahamisheni vile vile kwamba jamani, range yetu imefika, kuna hiki na kile. Kwa hiyo nafikiri na sisi pia hatuna baya kwenye hili kwa sababu tumesapoti mpaka tumesapoti tena, na tunapenda pia kumuona Harmonize anarudi kwenye maisha yake na furaha pia tena inaweza kurejea. Na idedicate kwako ngoma ya bla zangu anaitwa Ali K Alikiba, ngoma inaitwa Jealous. Ishi nayo leo inaweza ikakufariji pia kama hauna furaha kuona Harmonize ameweza kumrudisha mtoto mzuri Kajala kwenye himaya yake. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.